Naitwa Furaha Nyamba, ni mzaliwa wa Iringa lakini kwa sasa ninaishi Zambia.
Ndio, unaishi Zambia.
Ndiyo.
Kwa hiyo umetoka Zambia kuja hapa.
Ndiyo.
Pigia Yesu makofi.
Baada ya kusikia mtumishi unakuja Iringa nikasema lazima nifike nije nitoe ushuhuda.
Ndio.
Mimi nilikaa miaka 14 bila kuongeza mtoto mwingine. Lakini namshukuru Mungu mwaka 2019 nilipata ujauzito. Nilivyopima kipimo ikaonyesha na ujauzito. Nilivyokaa miezi mitatu kwenda hospitali wakaniambia sina ujauzito, tumbo langu limejaa maji.
Aha.
Nikaendelea kuteseka, nikawa kama kichaa. Nina biashara zangu ndogo ndogo, nikawa nawakaribia wateja na watupia bakuli. Lakini namshukuru Mungu baada ya miezi 5 alitokea dereva. Akanambia, dada unamwamini Mungu? Nikamwambia ninamwamini. Akanambia nakupatia mafuta ya upako kutoka kwa mtumishi Mwamposa.
Ndio.
Na kuanzia leo una kingamuzi cha Azam hapa Zambia. Endelea kuangalia Arise and Shine, utapata uponyaji.
Ndio.
Namshukuru Mwenyezi Mungu baada ya kutumia yale mafuta ilipofika miezi 6 nikaenda kupima nikaambiwa na mtoto wa kike ambaye ndo huyu hapa.
Pigia Yesu makofi. Umefurahi?
Nimefurahi sana kwa sababu watoto wangu walikuja kunisalimia likizo Zambia, walishindwa kukaa na mimi kwa sababu nilikuwa akili zangu haziko vizuri.
Maureen, nakubariki utakuwa kimo na hekimo kimpendeza Mungu na wanadamu. Nyota yako ikang'aa in Jesus name.